Tuko hapa katika tukio kubwa la East Africa Gospel Music Award IGMA, na tuko na ugeni kutokea nchini Kongo. Tuishe Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Amina, hongera kwa huduma ambayo umetuhudumia humo ndani.
Asante.
Sawa, kwa yule ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza kupitia vyombo hivi vya habari angetamani kufahamu majina yako, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeitwa Solange Faida kutoka Kongo. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nimeishi Kongo, Bunia. Asante.
Sawa, mara baada ya kupokea mwaliko kuja kuhudumu katika event hii kubwa, ibada hii kubwa, kwako wewe uliipokeaje?
Mimi kama mtumishi wa Mungu nilipokea vizuri kwa sababu sisi waimbaji ni watumishi wa Mungu. Na kama tumealikwa mahali fulani ni kwa kutangaza Injili. Nikapokea vizuri sana na nikakubali wito hii ambayo walinialika niende nikatangaza Injili. Ndio maana nilikuja hapa Tanzania kuhudumia, kufanya huduma, kuimba na kutangaza Injili. Nimemshukuru Mungu sana kwa kuwa kila kitu tunachofanya duniani ni Mungu ameruhusu. Kuna waimbaji wengi Kongo ambao wanafanya vizuri sana hata zaidi kunishinda. Lakini kama Mungu ameruhusu nipokee hii aliko nikuje kwa kuhudhuria hii ibada pamoja na waimbaji wenzangu wa East Africa, ni neema kwangu, nilichukulia kama ni neema wa upekee. Alafu nilikubali na nikamtii, kwani kwangu kama mtumishi wa Mungu ni kama sauti ya Mungu. Mungu amekuita kuja uende mahali fulani, uende ukatangaza Injili. Nikapokea vizuri sana na nimeshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutubeba salama tunakuja. Na ndugu wetu wa Tanzania pia wametupokea vizuri sana. Basi jina la Bwana lipewe sifa. Amen.
Sawa, meneja wa Rose Muhando aliniambia kwamba Bella, tumefika huku Kongo na tumepata kukufahamisha kuhusiana na event hii. Meneja na Malkia Rose Muhando mara baada ya kuja kukufahamisha hichi ambacho kinaendelea na leo hii umehudhuria, ulijisikiaje kufahamishwa na mwimbaji kama Rose Muhando?
Mimi wakati nilifahamishwa na mwimbaji mkuu kama Rose Muhando, nilipokea vizuri kwa sababu kuna kitu nilijifunza. Ni mwimbaji ambao anapenda waimbaji sana na anapenda watu waendelee wapande kiwango fulani hapa. Wakati nilipoelewesha na mama nikaelewa vizuri na nilikubali kama mama anashauria mtoto. Aliponiambia mwanangu kuna hivi kuna hivi, basi nilipokea vizuri sana na nimemshukuru Mungu. Ila kwangu sina kitu cha kumpa kama mama, nitamwombea tu Mungu amjalie neema ya kuishi siku nyingi duniani ili aendelee kutushauria kila siku kutenda mema. Amen.
Najua umefanya collab na waimbaji wa Tanzania lakini pia tunaona umekaa Tanzania kwa siku kadhaa. Utofauti uko vipi kati ya waimbaji wa hapa kwetu Tanzania lakini pia huko Kongo Bunia?
Kwa kweli hakuna utofauti kwa sababu sisi zote ni watumishi wa Mungu na tunatangaza Injili. Hakuna utofauti, waimbaji wa Tanzania pia ni wazuri, wa Kongo pia ni nzuri. Lakini kwangu binafsi mimi kama nimefanya collab sana na waimbaji wa Tanzania kwa sababu napenda sana kuimba Kiswahili. Sasa kwetu Kongo tunaimba sana Lingala na lugha za kwetu. Alafu niliona vizuri niambatane na hawa waimbaji ambao nimejisikia kuimba Kiswahili na hawa wanaendelea kuimba Kiswahili kama mimi. Ndio hii.
Tuna waimbaji watatu lakini pia tuna tuzo ya kumpatia mwimbaji mmoja kati ya hao watatu. Tuzo yetu tunaipeleka kwa nani?
Sasa hapa mimi siwezi kuijua kwa sababu hapa sasa ni mambo ya Mungu. Unajua Mungu akishachagua
Mkononi mwako uko na tuzo, umeshika tuzo, mpatie mwimbaji mmoja tu.
mimi lazima nimpe mamangu ambaye amenifanya leo neema nikuje hapa, Rose Muhando.
Nani huyo? Okay. Sawa, chochote kile cha kumalizia?
Kitu cha kumalizia, mimi nimependa sana Watanzania, kwani nimekuta kama Watanzania ni watu ambao wana upendo sana. Na zaidi ya upendo, nimetambua kama Tanzania ni nchi ya pekee ambao wanatubeba katika maombi katika kipindi kigumu ambao tunapitia Kongo. Kwani Kongo tunapitia kipindi ambao ni kipindi kigumu sana ya vita. Alafu Watanzania ni nchi pekee ambao wanajitoa kwa maombi kwa kutuombea. Unajua kuomba sio rahisi. Mtu akijitoa kukuombea, yani ni mtu anakupenda. Anaacha muda wake ya kufanya kazi, anakuja kukuombea.
Hii ni ya muhimu sana kwangu, imenipa raha na mimi nimejisikia vizuri sana, kwani nikiona kama Watanzania wanatubeba kwenye maombi, yani wanatuchukua kama wandugu wao, wanatuchukua kama watoto wa nyumba. Alafu nikija hapa Tanzania najisikia vizuri sana. Tena napenda Tanzania sana. Ndiyo.
Nashukuru sana.
Amina.